Alikuwa ananishauri tumfanyie Ngwengwe, lakini mimi nilikataa, na nilipokataa alisema hatonishirikisha tena, na chochote kitakachomkuta Ngwengwe ni maamuzi yake binafsi, na ndio maana nikachukua maamuzi ya kuondoka na Ngwengwe.
Ni jambo gani kubwa hasa ambalo yalitaka kumfanyia Ngwengwe? Kwa sababu najua unajua, jiweke tu wazi.
Hapana Chado, siwezi kuwa.
Naam, barabara kabisa, ni wasaha mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kuendelea kutazama series yetu pendwa kabisa, series ambayo inafahamika kama Mission Impossible. Karibu sana, tuendelee kutazama kile ambacho kimejiri katika episodi hii, lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kama bado haujaungana nasi, basi cha kufanya ni rahisi sana. Nenda hapo kwenye sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa umejihakikishia kupata taarifa na utakuwa wa kwanza kupata taarifa tunavyoupload episode mpya ya series hii ama episode nyingine ya series tofauti tofauti. Hii ni Mapo Movies na sasa tunakwenda kutazama pamoja Mission Impossible. Nini kimejili, nini kimeendelea katika episode hii? Baki nasi tutazame pamoja kile ambacho kimejiri. Tunaona ndo hivyo tena, Bwana Bonge pamoja na Mr. Cheusi tayari wamekuwa katika malumbano ya kutaka kupata mshiko ambao wameahidiwa na Zungu ambaye amepewa kazi na bosi wake kuhakikisha kwamba anamfuatilia mwanadada anayefahamika kwa jina la Hanifa, kwa sababu tunafahamu fika kwamba baada ya Chado kwenda kwa Zungu kuweza kupata pesa, hatimaye Mr. Manyonga alifahamu hilo na kisha akamtuma jamaa kwenda kumtishia na kutomsaidia Chado, na mwisho wa siku Chado akawa amekosa msaada kabisa kuweza kupata ile milioni 10 ambayo alikuwa akihitaji. Sasa tumeona Chado baada ya kutoka kule katika mihangaiko ya hapa na pale, akiwa afahamu nini cha kufanya tena, kwa sababu mtu aliyemtegemea ndo hivyo tena ameshapigwa mikwara na amekataa kabisa kumsaidia. Ghafla tukaona ametokea mwanadada Hanifa ambaye ni Jojo ama wanaopenda kumuita Video Queen. Baada ya kutokea mwanadada huyu alimsimamisha Chado na kisha kumweleza kile ambacho anakifahamu kuhusiana na yeye. Alianza kwa kumpa pole sana, akamwambia pole sana Chado, nafahamu kila kitu ambacho kinaendelea, nafahamu magumu na changamoto kadhaa ambazo unazozipitia kwa sasa. Nafikiri mimi ndio msaada pekee uliobakia, nahitaji kukupa msaada ambao utakusaidia, lakini msaada huo utakuwa kwa masharti sana. Kwanza nasikia ile nyumba inauzwa na inauzwa shilingi inataka kuuzwa na benki kwa kiasi cha shilingi milioni 10. Nafikiri mimi ningeweza kukupa milioni 30. Baada ya kuongea hayo kidogo akacheka Video Queen, kisha akamwambia Chado, nakutania bwana, unajua milioni 30 ni nyingi sana, ila naweza nikaje kukuta nikajikusulu kusulu niweze kukupatia milioni 10. Hiyo nina uwezo nayo, isipokuwa tu kuna kitu ambacho nataka nikupe kama sharti. Chado anamwambia ni sharti gani hilo ambalo nataka kunipa? Video Queen anamwambia Chado, oh, sharti lenyewe ni kwamba nilikuja mara ya kwanza na nikahitaji uwe kaka yangu, kwa maana mimi na wewe tuwe mtu na dadake, lakini ulikataa kabisa kutokana na uwepo wa mpenzi wako. Sasa ninachotaka kwa sasa ni mbadili maamuzi, ili nikusaidie na kukupatia kwa kiasi cha shilingi milioni 10, nahitaji kwa sasa uwe mtu wangu. Baada ya kuambiwa jambo hilo, Chado akashikwa na hamaki, lakini pia akawa anafikiria kama akimzingua ndo hivyo tena milioni 10 atashindwa kuipata na atashindwa kumsaidia shemeji yake, na kama akichukua hivyo ndo masharti ameshapewa, inabidi tu akubaliane na wazo la Jojo kuweza kupatiwa kiasi kuweza kuwa naye katika mahusiano. Chado anamuuliza Jojo, lakini tunafahamu fika nimekwambia kwamba nina mtu wangu. Jojo anamwambia ya, uliniambia na nalifahamu hilo, lakini mimi sijali hilo, Nimeamua kukusaidia hii ili uweze kwenda kumtoa kaka yake mke mwenzako. Kisha baada ya hapo mimi na wewe tutajuana tunamalizana vipi. Kwa hiyo nafikiri inatakiwa uzingatie hilo. Ili niweze kusaidia ukubaliane na ombi langu. Baada ya maneno hayo mazito kutoka kwa Jojo ama Video Queen, Chado alishikwa na butwaa na kushindwa kufahamu nini akiamue, na mwisho wa siku akaamua kung'atuka na kwenda zake, huku akisindikizwa na macho ya Jojo kwa nyuma, na kisha Jojo kujisemea yeye mwenyewe kwamba utaingia tu kwenye 18 zangu. Lakini baada ya hapo tunamuona Chado alifika kule ambako anaishi mwanadada Kidemjao ambaye ni mpenzi wa Chado, na kisha Chado kumwona Najma akiwa hana amani na ameshikwa na butwaa kutofahamu nini kinaendelea. Chado anamuuliza Najma, Najma, mbona unaonekana ni mtu ambaye una huzuni kama umekata tamaa ya jambo, nini shida? Najma anamwambia, ya kweli siko sawa kwa sababu nafahamu fika kesho ndio siku ambayo inahitajika milioni 10 ama hii nyumba iuzwe. Sasa najiona nikikaa hapa nikitafakari, nahisi huu ndio usiku wa mwisho wa kulala ndani ya nyumba hii. Nafikiri sasa kuanzia kesho sitakuwa na sehemu nyingine ya kulala tena. Chado anamwambia, hebu acha uoga bwana, unajua uko hapa na mimi. Nikuhakikishie tu kwamba hiki kitaendelea kwa chumba chako na hiki kitaendelea kwa kitanda chako. Hakuna yeyote ambaye ataweza kukutoa. Mwanadada Najma anamuuliza Chado, unaniambia maneno hayo yote kwa pesa gani? Pesa umepata? Na unafikiri mimi nitawezaje kujaribu kukaa na kuizuia nyumba hii isiuzwe hali ya kuwa ndo hivyo tena benki inatudai na kesho ndio siku ya mwisho. Nini nitakifanya? Chado anaamua kumdanganya Najma ili aweze kumpa tabasamu na kumrejeshea furaha ile ambayo alikuwa nayo. Anamwambia, usijali, mimi tayari nimeshapata milioni 9,800,000. Zimebaki 200,000 tu ambazo nahisi hadi kufikia kesho asubuhi basi nitakamilisha. Baada ya kauli hiyo ya Chado, Najma anafurahi sana na kisha kumwambia, kweli nimekuamini wewe ni kidume hasa. Umepambana, umeweza kupata milioni 9,800,000. Umewezaje? Na kuahidi kukuthamini na kukujali siku zote za maisha yangu. Sitakuangusha kwa lolote lile. Kiukweli umenisisimua sana. Umenipa moyo wa matumaini kwa sasa. Macho yangu yanaanza kuona nuru. Mwangaza wa mafanikio unaanza kuja ndani ya kichwa changu. Nafikiri hiyo 200,000 itapatikana tu hiyo asubuhi. Asante sana Chado, umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Umekuwa ni mtu ambaye unanisapoti kwa kila aina ya sapoti. Umekuwa ni mtu ambaye upo karibu na mimi, unaniinua ninapoanguka, unanipa pole ninapojikwaa. Kwa sasa naona mwanga wa matumaini mbele yangu. Nakupenda sana Chado, na kuahidi nitakuwa nawe bega kwa bega siku zote za maisha yangu. Chado anamwambia Najma, usijali na wala haupaswi kunishukuru kiasi hicho, kwa sababu hilo ni jukumu langu kukurejeshea tabasamu mtu nimpendaye. Kwa hiyo kwa hilo usijali, wala hakuna haja ya kunishukuru kiasi kikubwa sana. Kumbuka mimi ni mtu ambaye nimeamua kuyatoa maisha yangu kwa ajili yako. Lakini wakati huu ambayo Chado anazungumza maneno yote haya, tukumbuke kwamba hana hata senti moja ambayo tayari alishaitia mkononi. Anategemea kupata pesa hizo kutoka kule kwa Jojo ama Video Queen, lakini ndio hivyo anapata kigugumizi kwa sababu Video Queen anahitaji kuwa naye, na ili amsaidie ni lazima akubali sharti hilo. Chado anaamua kumwongopea Najma pasi na kupata pesa ndani ya mfuko wake. Lakini kwa upande wa Cheusi na Bwana Bonge ndio hivyo tena, wameamua kujaribu kuchekecha vichwa ili kuweza kumfahamu huyo Najma anayeuliziwa, Hanifa anayeuliziwa ni Hanifa yupi huyo, na ikiwezekana basi wajaribu kumtafuta na kumpata ili waweze kupata pesa ambayo Zungu aliweza kuahidi endapo watamfanikisha kumpata huyo Hanifa, basi zawadi nono itakuwa juu yao. Sasa wanaamua kuchekecha vichwa, lakini pia wanamwambia Zungu, Kwa nini usitupe hata advance basi? Kipindi hiki ambacho tunaweza kutafakari na kuweza kumtafuta Hanifa sahihi ambaye anahitajika humo. Zungu anamwambia hapana, siwezi nikawapa advance kwa sababu hata hilo jina lenyewe inaonekana kama hamlifahamu vizuri. Kwa hiyo endapo mtaonyesha kuna uwezekano wa kumpata, basi nafikiri kiasi nilichowaahidi nitawapatia bila tatizo lolote. Cheusi na Bonge anasema sawa, hebu acha tuendelee kutafakari, nafikiri tutampata na tutakukabidhi, tutakwambia maelekezo ya wapi yanapatikana, kwa sababu sisi ni wenyeji wa hapa, basi tunafikiri hatuwezi kushindwa na hilo. Kwa upande mwingine tunaona Chado akiwa anaongea na Hanifa ama Mama Ngwengwe ambaye ni shemeji wa Chado. Kwa muda mrefu alikuwa wakificha na kutofahamu nini kinaendelea kati ya Chado na Hanifa ambaye ni Mama Ngwengwe. Sasa tunaona Chado anajaribu kumsikiliza ama kumhoji ama Mama Ngwengwe kumwelezea ni nini kilitokea kati yake na kaka yake, kitu ambacho kilimfanya aweze kuondoka na kukimbilia katika kijiji kingine, jambo ambalo Mama Ngwengwe ameamua kufunguka kiasi na kumwambia kuna jambo zito sana ambalo kaka yako alinishauri tumfanyie Ngwengwe, jambo ambalo mimi sikulitaka kabisa na wala sikuafiki. Ndio maana nimechukua maamuzi ya kukimbia na kuja huku ili niendelee na maisha mengine na kuachana kabisa kuwa karibu na familia yenu. Chado anaendelea kumhoji Mama Ngwengwe, ni kitu gani hicho hasa kikubwa ambacho jamaa amekifanya ambacho kimeondoa kabisa uaminifu na kufanya uweze kupoteza tumaini. Mama Ngwengwe anamwambia siwezi kukwambia kwa sababu sihitaji kabisa niendelee kuweka msononeko katika moyo wangu. Na kisha baada ya kuongea maneno hayo, Mama Ngwengwe ananyanyuka na kutaka kuondoka, huku ghafla Chado akimuita Mama Ngwengwe. Baada ya kumuita Mama Ngwengwe, Chado anamfungukia na kumwambia kwamba hivyo nafahamu kwamba Mr. Manyonga yuko hapa, tuko naye na tuko katika mtaa huu tunapishana tu, jambo ambalo linamstua sana Mama Ngwengwe. Unafikiri nini kinakwenda kutokea katika episodi inayofuata? Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia kumbuka kudrop comment pamoja na kuendelea kutusupport. Hadi wakati mwingine, enjoy na hii na kuacha utazame full movie.